Wananchi wanangoja sana. Mimi nakwambia, yani kwa leo Atea, Mungu akafanya muujiza, Wakenya waamke wasikie kesho ndio uchaguzi.
Yes. Yes.
Watafurahi sana.
Eh?
Watafurahi sana Wakenya kwa sababu unajua Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka na viongozi bana.
Unasema uchaguzi ukaandaliwa leo.
Uchaguzi ukaandaliwa leo, watu ambao wataenda nyumbani ni wengi kushinda wale ambao watabaki. Hiyo ni kitu ambacho sina dukuduku lolote. Kwa sababu Wakenya wamechoka na ukora ambao unafanywa na wabunge wao, kwamba leo unachaguliwa wewe unasema wewe ni mtu wa ODM, kwamba utasimama na sera fulani, utakuwa unawatetea wananchi, ya kwamba unaamini katika katiba, lakini kesho wewe ndio mwenye kusimama na kuwatisha wananchi. Unasema sijui utawakujia, sijui unasema oh, hata hii maoni ya wananchi hautaki. Leo Wakenya wakapewa fursa sasa, ati leo tunaenda kwenye uchaguzi, na kuambia Wakenya wanaweza kufurahi sana. Yeah.
For the economy to recover, we need for people's pockets to recover. And it is having a negative effect. You have seen reports of major global conglomerates who operate in this country, manufacturers, shedding jobs. You have had it. You have had a reduction of taxes because Kenyans are consuming less. Even the petrol, it has had the opposite effect. The revenues that were expected to be raised by government are not being realized. It is also not true that the current regime is not borrowing to finance recurrent expenditure. The control of budget told us the other day that in the period between April and June, government debt grew by 860 billion. Essentially, we are fulizing 10 billion shillings a day. That is not me. That is the control of budget. We have also been told, Trevor, that because of the cost of living, the margin of increase in the cost of living, the cost of produce and the cost of goods, there has been a 24% increase on the cost of hospitality. The money that is spent by government on bashes and travel and entertaining. And you would not be surprised that the number one government entity spending at least 2.3 billion shillings on hospitality is the office of the president. So let these people not tell us many stories. The very clear solution to this problem is known. First of all, we all need to tighten our belts. You cannot be asking Wanjiku, you cannot be asking Mama Mboga and Boda Boda to tighten their belts, yet your belt, you have even removed it and thrown it away. You are spending through 2.3 billion shillings. I gave you the example last time we were here. The office of the deputy president put out an advertisement for seafood, supply of seafood. What does Gachagua know about seafood? Huyu ni mtu wa mutura, anatafuta seafood ya nini? And it is at the expense of our taxpayers' money. You should cut that.
Matamshi yake mwenyewe, na ndio ujue kwamba haya matamshi anaposema hayaamini, hayatoki moyoni mwake, ni mambo tu ya kufurahisha watu. Na ndio kwa maana watu kama sisi huwa hatuendi kusikiza hotuba zake. Sasa jana anasema oh, nyinyi mnasimamisha airport, hata hujawahi kukanyaga airport. Haijalishi kama umekanyaga airport ama hapana. Hii airport hata kama iko Nairobi, si ya watu wa Nairobi, si ya watu wenye kusafiri. Mimi nilikuwa mmoja wa kupinga huo mpango mzima wa Adani, na mimi napanda ndege kila siku, ajue leo. Mimi napanda ndege kila siku. Tumeona mataifa mengine jinsi ambavyo yamenadhifisha airport zao. Wakenya hawakatai kwamba tunahitaji ku-upgrade airport yetu ifike katika kiwango cha kimataifa. Hatujakataa. Kitu ambacho Wakenya wanaitisha ni uwazi. Uwazi. Hata kama Adani angepewa kandarasi ile, lakini iwe imefanywa kwa njia ya uwazi, hakuna mtu angekataa. Mimi nataka nikupe mfano Atea. Sheria ya Kenya, unajua sisi tunasema tu sheria ifuatwe. Sheria ya Kenya hii ya PPP inasema kwamba serikali kuu, serikali ya William Ruto inahitajika itangaze project zote ambazo inaita priority project, zile zinahitajika zifanywe na PPP. Ukimuuliza leo kipengee cha 25 cha PPP Act inasema PPP Directory inafaa iambie dunia mzima kwamba Kenya tunatafuta wale wafanyabiashara wanaweza kutusaidia mradi huu. Waandike pale barabara ya kutoka Malaba kwenda Mombasa, dual carriageway tunataka. Waweke LAPSSET program, waseme tunataka mtu atujengee pipeline ya kutoka Lokichar kuja mpaka Lamu. Waseme tunataka terminal ya pili ya airport, kama kuna mtu ambaye anataka kufanya na sisi aweke. Tulimuuliza yule mkurugenzi director wa hiyo directorate ya PPP, sheria inasema uweke kwenye mtandao hizo projects ziko wapi? Number 2, Atea, hata kama umepokea proposal ya privately initiated kama vile Adani amekuandikia barua privately. Sisi ni Wakenya, sisi wote tunajua nini kinaendelea Kenya hii. Una jukumu wewe unapopokea proposal kama ile kutangaza, useme nimepokea hii proposal, alafu ifanywe kwa njia ya uwazi.
So mpaka leo, mpaka sasa, rais hajaelewa ni kwa nini Wakenya walikuwa wanapiga kelele juu ya Adani. Mimi kama seneta ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya Kawi, kamati ya ujenzi na barabara, tumesema tunaenda kubadilisha sheria hiyo ya PPP. Kitu cha kwanza, tutakupa siku 7 mtu akikuandikia barua chini ya meza kwamba anataka kutengeneza airport, siku 7 utangaze kwa taifa zima kwamba Ate ameniandikia barua kusema angependa kufanya mradi huu. Huo mradi kulingana na sheria iliyopo kwa sasa lazima iwe katika ile laini ama orodha ya zile projects ambazo umesema ni priority projects za kitaifa, ili kuwe na uwazi. Jambo la tatu, tunataka tu introduce kipengee kingine kinaitwa the Swiss Challenge. Swiss Challenge inamaanisha mimi nikiandika barua niseme nataka kujenga terminal, lazima utangaze kwamba nimeandika hiyo barua. Baada ya hapo tuwaruhusu wengine na wao waseme, watoe maoni yao kuhusu hii. Kama kuna mtu anaweza kutupea proposal better, sawa. Kama hakuna, tukupe wewe kandarasi. Na akitoa proposal better kukushinda, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi wa hiyo dhana, tutakupa nafasi, you match that proposal. If you match it, we give you the contract as the originator. If you don't match it, we give the best person to do the job. What Kenyans are asking for is transparency. Hakuna mtu anapinga ujenzi wa airport. Na mpaka sasa William Ruto hajaelewa ni kwa nini Wakenya walikuwa wanapinga. Hatutaki tuwe na taswira kwamba eti tunamngoja yule whistleblower kama Amenya atoe documents aseme, "Hey, by the way, airport imeuzwa." Hiyo ndio taswira mbaya. Number 2, hii serikali haijui kuzungumza na wananchi. Haijui kuzungumza na mwananchi wa sasa, si mwananchi wa kufokewa. Hakuna mtu anatishwa. Unajua kama Joho huyo kwanza, huyo Joho tutamuita sisi kama wabunge pale bungeni aeleze ni nini anatisha Wakenya ati atawakujia. Anawakujia kama nani? Kwa njia ipi? Na tunachukulia semi za waziri ni tofauti sana na semi za mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Tofauti sana. Akumbuke yeye sio gavana wa Mombasa. Akumbuke yeye sio deputy party leader wa ODM. Aliondoka kwenye hiyo nafasi. Yeye ni waziri. Yeye ni waziri. Aongee kama waziri. Na waziri ana uwajibikaji. Ana bahati sana tunaenda recess wiki hii na tunarudi mwezi wa pili. Anafikiria tutakuwa tumesahau. Hatutasahau. Tutamuita bungeni tumuulize swali. Wewe kama waziri unapotoa matamshi kwamba wale wakosoaji wa serikali ati utawakujia, unawakujia kwa njia ipi? Na tunazungumza haya kwa sababu sisi wana ODM haswa tunaamini katika ile Bill of Rights iko katika katiba hii yetu. Watu wana uhuru wa kusema. Na mimi nataka kuambia watu haswa wale wenye mitandao, kwenye mitandao, msitishwe na mtu yoyote. Wasitishwe na mtu yoyote. Wazungumze kwa sababu hii ndio njia ambayo tutatengeneza taifa letu kwa sababu ya vizazi vijavyo. Wengine ambao wanazungumza haya mambo yao yamekwisha. Unatutisha na labda kesho hutakuwa. Unatisha mtu mwenye miaka 19, wewe umefikisha miaka ngapi? Umeshakuwa gavana, umekuwa mbunge, umemaliza mambo yako, uko retirement, unakuja kutisha watu wenye miaka 19. Wao ndio watu ambao unatakiwa tukae na wao, tujue wao wangependa mustakabali wa nchi hii ukae vipi. Wewe you have already contributed to the progress of the country. Stop threatening people. Na hakuna mtu anatishika saa hii. Mimi nawaambia hata jana usiku tunatazama matukio kule Seoul, South Korea. Wananchi wamepata nguvu. Wananchi wamepata nguvu. Sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kuja eti unatisha watu. Na nataka niseme kwamba sisi kama wanachama wa ODM wale tumebaki ndani ya chama, tunazidi kutamaushwa sana na matamshi ambayo yanatoka kwa hao viongozi ambao waliondoka chamani.
Let me nilikuwa